Diamond alazwa ala Krismasi hospitalini. Mashabiki wa msanii namba moja muda wote ukanda wa Afrika Mashariki katika kitengo cha muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz wamejawa na wasiwasi baada ya msanii wao pendwa kuposti video kwenye Insta story yake akiwa amelazwa hospitalini. Diamond aliposti kipande hicho cha video kwenye Instagram yake na alionekana kuwa katika kitanda cha hospitali akiwa ametundikwa drip ya maji, huku akifuatisha kwa maandishi ya mashaka kuwa huu ndio msimu wa Krismasi mbaya sana katika maisha yake, kwani amelazimika kusalia katika kitanda cha hospitali katika sikukuu ya Christmas. Katika video hiyo, Diamond Platnumz alionekana mwenye maumivu makali huku akipata tabu sana kujipindua na kujisogeza. Kando ya kitanda cha hospitali alionekana mama mmoja anayeaminika kuwa ni Mama Dangote akiwa ameweka mikono yake kwa nyuma kwa wasiwasi mno, akimtizama mwanae jinsi anavyojigaragaza kitandani kwa uchungu na maumivu. Video hiyo pia inaendelea wakionekana madaktari na wauguzi wakijitahidi kwa hali na mali kumwekea dripu za maji kwenye mkono wake. Taarifa za Diamond kulazwa zinakuja siku chache tu baada ya kuahirisha tamasha lake ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika nchini Burundi siku hiyo ya Christmas, katika kile wajumbe wake walisema ni maandalizi mabaya. Mashabiki wake walifurika mitandaoni na kumtakia heri njema na nafuu ya haraka, huku wengine wakizusha kuwa huenda ni moja ya kiki zake za kila mara ambazo amezoea kutoka kwake. Msanii huyo siku moja nyuma kabla ya kulazwa alikuwa ameachia ngoma mpya inayokwenda kwa jina la Chitaki ambayo inazidi kutekenya mitandao ya kijamii kwa kasi ya moto wa jangwani.